Ndiyo, sasa tutakwenda kuhitimisha somo hili, kipindi cha mwisho, na somo yenyewe imekwisha hapo. Na katika somo hili tumeangalia sehemu moja ya maisha yetu ambayo inatupa changamoto sana. Imani na kuishi maisha ya kiimani ni changamoto kubwa kwako na kwangu, kwa sababu inahitaji kazi, inahitaji utendaji, inahitaji kufanya yale ambayo hatuyaoni kama vile yangekuwa hali halisi. Kwa upande mmoja ni rahisi kuamini, kwa upande mwingine tunaendelea na kujiendeleza katika zoezi hili maisha yetu yote. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina uwepesi na ina changamoto. Kwetu sisi ambayo tunaitoa kozi hii hapa Koinonia, tumaini yetu na ombi letu na kozi hii ni kwamba itaamsha roho ya imani ndani yako na itakupa hamu ya kuanza kutafuta maisha ya kiimani. Na kiimani kama ambavyo tunaiongea katika kozi hii ni kwamba ni kitu ambayo inahusu kila sehemu ya maisha yako, inayoonekana katika maisha yako. Mimi kama mwalimu ambaye nimeandaa hiyo somo, ninajifunza. Na kila ninapopitia somo hili ninapata hamu sana ya kupiga hatua nyingine tena katika safari yangu ya imani. Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi nimeandaa hiyo somo, na ungeweza kusema kama umeandaa unaijua, bado nilisema kuna akili ya hapa unasomea na unakariri, hiyo ni kitu kimoja, lakini kuishi yale mafundisho, hiyo ni zoezi kubwa sana, na mimi niko katika hiyo. Mungu yupo pamoja nasi na Baba mwema anayetutakia mazuri, na isitoshe tunapoishi kwa imani, jina lake linatukuzwa zaidi na anajisikia. Kumbuka jinsi mtoto anavyojifunza kutembea au jinsi ulivyojifunza kuendesha baskeli labda. Pole pole, kidogo kidogo, na mwisho inajipa na unaweza ukatembea bila hata kufikiria. Mungu akubariki sana katika zoezi hili. Na somo hili halina kazi, halina mtihani. Mtihani ni kule kutenda. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, wakati umepitia kila kitu, umeangalia kila somo, labda umekuwa ukiuliza tumewasiliana kupitia hiyo kozi, tunajua umeipitia, umemaliza hiyo kozi kwa upande wetu. Lakini kitu ambayo tuna hamu sana ni kusikia kutoka kwako mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya maisha yako kufuatana na somo hili. Maana hapo hata sisi tutajisikia kama walimu wako kwamba tutasema kumbe ile somo ilileta mabadiliko. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia ambayo ninapenda kukuachia. Unapoanza kuishi maisha ambayo tumekuwa tukiongea katika kozi hii, na unapoanza kuona mabadiliko ndani ya maisha yako, tunakuomba sana tuandikie tu, tueleze, tupate kufurahi pamoja na wewe na tupate kufurahia utawala wa Mungu jinsi unavyopanuka katika mazingira yetu. Mungu akubariki sana na karibu tena katika masomo mengine katika shule yetu ya Koinonia.